Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vizuri kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kuna kipindi ambacho kiuhalisia mwanadada Zuchu ama Zuhura ambaye ni mtoto wa Khadija Omar Kopa alithibitisha kwamba imekuwa kuna kipindi ambacho yeye amewahi kuishi kwa ALIYAH na alibebwa na ALIYAH, lakini pia sambamba na hilo ni miongoni mwa mabinti ambao wamekuwa akimtetea sana ALIYAH juu ya maisha yake kwa ujumla, lakini pia akisema ni moja kati ya watu wapole ambao ni wa stahimilivu, lakini pia wastaarabu na stuff kama hizo. Sasa kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yakiendelea kipindi ambacho Zuchu alikuwa akihusishwa kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz ambaye tunajua ni CEO wa Wasafi Classic Baby, nikimaanisha WCB, lakini pia ndiye mkurugenzi mtendaji wa Wasafi Media. Lakini usisahau ALIYAH alikuwa ni mfanyakazi wa Wasafi TV, huku Zuchu akiwa ni mwana record label ya Wasafi Classic Baby. So kipindi cha nyuma alikuwa anahusishwa Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano na mwanadada ALIYAH ambaye alikuwa ni kipenzi cha familia kama vyanzo vingi vinavyojaribu kuthibitisha, lakini siku za hivi karibuni ikaonekana kama mwamba kampiga chini hivi bidada ALIYAH na ishu kuzuka kwamba mahusiano saizi yapo kwa Zuchu na mwamba amempenda zaidi Zuchu. Lakini recently kumekuwa na story ambazo mama alianza kwa kuzieneza, huku pia kukiwa na of course kukiwa na maneno mengi sana kwamba ile bifu kati ya ALIYAH pamoja na Zuchu ni kama imekuja kuzimwa tena saizi mara baada ya kuonekana Zuchu bwana si mtu ambaye anaweza akaolewa na Diamond Platnumz. Of course imekuwa ni habari ambayo iliwaumiza mashabiki wengi kwa sababu wengi walipenda kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu regardless changamoto ambayo ilikuwepo juu ya mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ilisemekana kwa namna moja ama nyingine hakuwa tayari kuona mahusiano hayo ya kidumu, lakini hakuthibitisha popote, ila alikuja kushangaza watu wengi sana mara baada ya kumunfollow Zuchu. Lakini sambamba na hilo, ALIYAH ni moja ya watu ambao bado wako karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. Sasa kuna picha ambayo imekuwa ikisambaa zaidi katika mitandao ya kijamii sasa inawaonyesha Zuchu akiwa amekaa siti moja ama amekaa pamoja na ALIYAH na wamepiga picha ya pamoja. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba je, tayari saizi wameshagundua kwamba wao walikuwa wanatumiwa na mwamba ili mradi mambo yake yaende, kwa wameamua kurudi pamoja. Wanasema kurudi pamoja kama ndugu, marafiki ama kama wadada ambao mmeishi pamoja kwa muda mrefu si jambo baya na si jambo la kubeza. Huenda pia likafanya ninyi wenyewe muwe na upendo zaidi ya awali. Ni ngumu hatujapata kufanya mahojiano na ALIYAH, na ni mtu ambaye si mtu wa kutoka kama anavyosema, anashinda sana ndani na hahitaji interview by the way. Lakini kulikuwa na za chini chini ambazo anasema kipindi ambacho wamezinguana na Diamond Platnumz alipitia changamoto kubwa sana, ikiwemo kunyang'anywa gari aliyokuwa akiitembelea, lakini pia kutolipiwa pango ya nyumba, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ilikuja kuzua gumzo kubwa sana katika maeneo tofauti tofauti, hususan maeneo ambayo ni ya media ambao walizungumza mambo mengi sana. Sasa Mwijaku alikuja kuvunja ukimya bwana, huku akisema anayeolewa si Zuchu wala si ALIYAH, ni mwanadada Laura. Sasa hii ndiyo ambayo watu wamekuja kuiunganisha kwamba huenda sasa Zuchu na ALIYAH wameamua kujua, oh, bidada si tushapigwa kapuni, hakuna haja ya utofauti, let us back on the topic together, kila mmoja afanye ambacho anahisi ni sahihi kwake, lakini tumeshatumiwa. Sipendi kuamini sana lugha hii ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini kiuhalisia sidhani kama kati ya hawa wote, kama ambavyo furaha ilivyo ya mama kwa sasa, furaha ya dada ilivyo, kama Zuchu anaweza akawa ndiye mke wa Diamond Platnumz. Mmoja ya watu wa jirani waliweka wazi kabisa kwamba Zuchu hakuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, Ile ilikuwa ni strategy ya kupush nyimbo ya Mtasubiri ambayo ipo katika project ya 4 ambayo tunajua kabisa ni extended play ya Diamond Platnumz, yani EP ambayo ameitoa ikiwa ni EP yake ya kwanza na ambayo imefanya mapinduzi makubwa sana kwa Mwamba, na ni moja kati ya EP ambazo zimekuja kuleta utofauti mkubwa sana katika tasnia ya muziki nchini Tanzania, kwa sababu alitengeneza ngoma 10 na zote zikaingia on trending. Ni jambo ambalo kiuhalisia si jambo dogo. Ni ngumu sana mtu kutengeneza nyimbo 10 alafu zote zikajipanga. Kasoro namba 3 tu ndo alibaki Bwana Harmonize na ngoma yake ya Bakhresa. Ilikuwa ni 1, 2, 4 mpaka 11, zote zilikuwa ni nyimbo za Diamond Platnumz ambazo zinapatikana katika hiyo EP ya First of All. So wengi wakawa wanasema kitendo cha Zuchu, hususan Juma Lokole ambaye ni mtu wa karibu na WCB, yeye akasema Zuchu ilikuwa ni njia ya kupromo ule wimbo ama na EP ili iende zaidi, lakini kiuhalisia hakuna mahusiano yoyote kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. So Zuchu hataolewa, anayeolewa ni mtu mwingine kabisa. Sasa watu wengine wanauliza vipi kuhusu Ali ambaye kwa namna moja ama nyingine ilionekana ndiye anayependwa zaidi na familia, anapendwa na mama na anapendwa na dada ambaye tunasema ni Esma Platnumz. Sasa Esma na hivi juzi kati alifunguka kwamba yeye anampenda wifi yake huyu ambaye ndiye kamnunulia kanzu Diamond Platnumz, kamnunulia vifaa vya kufanyia ibada, ambaye kiuhalisia anajali ibada katika kipindi hiki cha mfungo ama cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, huku akisisitiza kwamba mimi kuitwa Yuda inabidi unizoee tu, usaliti ni kama nimeshazoea, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu, ni kipindi kirefu ambacho Mwamba akibadilisha manzi na yeye anaondoka kabisa, habaki naye kabisa. Hii nikimaanisha kwamba kaka yake anapobadilisha mpenzi, yeye huwa naye anabadilisha, hawezi akabaki na urafiki na yule wa awali. Wengi tunafahamu alikuwa karibu na Wema Sepetu enzizo, akaja Zari the Boss Lady akateka, akaja Hamisa Mobetto. Huyu kupata kibali sana, nadhani ni kama Zuchu tu kilichompitia hapo kati, lakini baadaye akaja Tanasha Donna, wow, bondi ikawa kubwa zaidi, drama ikawa kubwa kupita kawaida. Lakini sasa akaja Zuchu ambaye na yeye Zuchu na Ali wamekuja katika kipindi sawa, ambao wote ni kama hawaja pita sana, japo mmoja ameonekana kuwa karibu na familia. Sasa muonekano wao ama umoja wao umekuja kuwaonyesha kama huenda wameamua kukubali kurudi pamoja, kwa sababu wameshagundua kwamba walikuwa wakitumika. Lakini wengine wanasema huenda hakuna lolote lilokuwa likiendelea zaidi ya drama ambazo wanazungumza. Na tayari tarehe 11 ya mwezi wa 4 imeshatangazwa na timu nzima ya WCB, lakini akiwemo Diamond Platnumz mwenyewe, huku akisema pale Renaissance Hotel tarehe 11 kunaweza kuwa na jambo, inshallah Mwenyezi Mungu kama atatujalia neema na uhai na kibali cha uzima, basi huenda ukawa na shughuli ama ukawa na jambo lolote ambalo linaweza likajitokeza kwa wasaa huo. Lakini pia Mama Dangote mwenyewe ambaye ndiye mama mzazi wa Diamond Platnumz naye kathibitisha hilo. Na nini kinaenda kutokea? Acha comment yako ndugu mpenzi mtazamaji, nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kutana na notification popote pale utakapokuwa. Ciao.